Naam, hujambo na karibu katika muktasari wa saa 11 ukiwa nami Sara Nzilani. Naibu Rais Kithure Kindiki amekiri changamoto zinazokumba mamlaka ya afya ya jamii SHA, akisema kuwa serikali imejitolea kushughulikia hitilafu hizo ili kuhakikisha Wakenya wote wanapata huduma bora za afya. Haya yanajiri huku kukiwa na wasiwasi unaoongezeka juu ya mapungufu ya kiufundi yanayoendelea kwenye SHA na kuongezeka kwa mzigo wa gharama kwa wagonjwa. Huku mpango huo mpya wa bima ya afya ukikabiliwa na changamoto, Kindiki ameitisha kongamano la afya katika makazi yake ya Karen na kuwaleta pamoja washikadau kutoka kaunti zote za Wizara ya Afya. Aidha, washikadau sasa wanataka kufanyike mageuzi ya haraka ili kuleta utulivu katika mifumo ya ulipaji pesa, kuboresha utendakazi wa utovuti na kuboresha ushirikiano wa watoa huduma ili kuhakikisha mafanikio ya malengo ya afya ya Kenya kwa ujumla.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa maafisa wa kliniki KUCO Peter Sam Wachira amedai bado kuna walaghai katika Wizara ya Afya wanaosemekana kulemaza hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF wangali hai miezi kadhaa baada ya mpito wa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Haya yanajiri baada ya maafisa wa kliniki kuanza mgomo wao leo hii, miongoni mwa masuala mengine kufungiwa nje ya SHA. Wachira amesema kuna mashirika katika wizara ya hiyo yanayochangia changamoto ambazo Wakenya wanapitia kwa mpango huo wa afya ya umma. Waziri wa Afya Deborah Barasa amewahimiza Wakenya kuwa na subira na amesema wizara hiyo inapitia upya ushuru na marupurupu ya mpango huo na inatazamia mabadiliko ifikapo Machi mwaka huu. Aidha, katibu mkuu wa KUCO George Gibore amesema maafisa hao hawatarejelea kazi wakati huu hadi matakwa yao yatimizwe yote.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na tukiendelea mengine kwa mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA imeagiza wasafirishaji wote wa mchanga kupata vibali chini ya kanuni mpya ya mazingira. Katika notisi ya NEMA imeagiza wanaohusika na uvunaji mchanga kutuma maombi ya kupata leseni kupitia lango lake rasmi. Mkurugenzi mkuu Mamo Boru Mamo amezitaka kanuni za usimamizi na utaratibu wa mazingira uvunaji mchanga wa mwaka 2024, akisisitiza wajibu wao katika uhifadhi wa mazingira. Aidha, kwa maswali zaidi, NEMA imewashauri washikadau kuwasiliana kupitia barua pepe yake rasmi au kutembelea afisi karibu ya mkurugenzi wa mazingira wa kaunti.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na huu ndio mwisho wa muktasari saa 11. Tupatane saa 1 kwa habari kamili. Jina langu ni Sara Nzilani.